Siku ya jana watu wengi wamekuwa wakitamani sana kujua ni nini haswa ambacho kinampeleka Diamond Platnumz nchini Kenya, lakini kubwa kuliko ni kwa nini ameonekana akipanda private jet, lakini ni nani ambaye ameweza kuafford gharama zote hizi za kumsafirisha Nasibu ama Chibu kama ambavyo amekuwa akijiita mwenyewe. E bwana, mpaka sasa hivi naamini kuna watu tayari wamekwisha kugundua ni nini ambacho alikwenda kufanya Diamond Platnumz, kwa sababu kitu alichokifuata kule nchini Kenya tayari kimeshakuwa hadharani, lakini kubwa kuliko watu wanajiuliza ni mtu gani ama ni tajiri gani huyu ambaye ameweza kudiriki kumsafirisha Platnumz na kumpeleka nchini Kenya, kwa sababu kule Kenya kilichofanyika ni kwamba kulikuwa na party ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani na inasemekana ni birthday party iliyokuwa inafanyika nyumbani kwa huyu bilionea. Sasa watu wamekuwa wanatamani sana kumfahamu jamaa ni nani na kwa nini amemsafirisha Diamond Platnumz. Nafikiri tunafahamu ukubwa ambao anao Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania, na siku zote ndio maana tunaambiwa ukisema acha nini, kuna watu wanajiuliza watakipata lini, lakini nabii siku zote anakuwa hakubariki nyumbani. E bwana, Diamond Platnumz ukubwa ambao anao, imekuwa si rahisi kumsafirisha kutoka Tanzania na kumpeleka nchini Kenya, tena kwa kutumia private jet au vipi. Lakini pia tumeona alivyoingia nchini Kenya, amepokelewa na gari la kifahari sana. So hizi gharama tu za kumsafirisha, kumtoa Tanzania, lakini kumpokea kutokea airport, kwa sababu tumeona ni gharama kubwa zimetumika, usafiri wa maana pia umetumika, na hajaondoka yeye tu, ameondoka na crew yake nzima ya Wasafi kuelekea kule nchini Kenya. Sasa watu wanajiuliza ni nani huyu ambaye amemsafirisha Platnumz Diamond kutokea Tanzania na kwenda kufanya show nyumbani kwake. Imagine, sio kitu cha kawaida. Mara kadhaa Diamond anafanya show sehemu ambazo kunakuwa kuna wingi wa watu, tunazungumzia watu wengi sana, kwa sababu mara kadhaa pia Diamond anafanya show kunako uwanja wa Taifa, lakini pia kwenye matamasha makubwa akienda hata nchi za nchi tumekuwa tunaona. Lakini huyu jamaa amemchukua na kumpeleka nyumbani kwake, sio kitu kidogo, na ni pesa mingi ambazo zimetumika. Diamond Platnumz uwezo wa kumchukua ama kumweka kwenye show yako ni pesa nyingi sana zinatumika. Sasa huyu jamaa ama huyu bilionea anajulikana kama Rich Tycoon. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani. Ni jamaa ambaye anafanya biashara zake vizuri sana na ana pesa nyingi sana. Imekuwa ni shida kidogo kumpata kwa sababu si watu ambao wanapenda kujiweka hadharani, lakini kwa bahati nzuri tumefanikiwa kumjua kwamba jamaa anajulikana kama Rich Tycoon, na kama pia utaendelea kufuatilia Gospel Unlocked kwenye vipindi vingine, nafikiri tutakuletea huyu jamaa uweze kumfahamu kiundani zaidi. Ni jamaa ambaye yuko vizuri na biashara zake ziko vizuri na ana pesa mingi sana. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuelekea nchini Kenya, kilichotokea ni kwamba Tanasha pia amepata bahati ya kukutana naye na wameweza kufurahi. Hii imekuwa ni bahati pia kwa Tanasha kwa sababu huenda kama si huyu bilionea basi ingekuwa ngumu sana kwa Tanasha Donna kukutana na Diamond kwa muda huu. Enda tunakumbuka pia juzi kati bwana Mwijaku alikuwa anatamani kuona Diamond Platnumz anakwenda Kenya, lakini pia South Africa kwa ajili ya kusalimia watoto wake, sio wanawake zake tu wawe wanakuja. Sasa pia tumeona baada ya Diamond Platnumz kufika Kenya amepata bahati ya kukutana na mtoto wake anajulikana kama Nasib. Wamekaa wanapiga story fresh, mtoto anaenjoy, lakini kubwa kuliko yote yamefanikishwa na huyu bilionea anajulikana kama Rich Tycoon. Huyu ndo amesababisha Diamond Platnumz kuwepo nchini Kenya na kuwafurahisha wana Kenya kwa siku ya jana. Wameweza kuenjoy, familia ya huyu jamaa wamepata vibe kubwa sana, kwa sababu hakwenda pia Diamond Platnumz mwenyewe, alienda na crew yake naweza nikasema, na nimeona pia kina watu kama kina Moze walikuwepo, RJ ambaye ni official DJ wake pia alikuwepo, lakini pia tumeambiwa kwamba Sallam SK ambaye ni meneja wake, na ni moja kati ya mameneja ambao wanaamini sana kupitia pesa, yani kitu chochote kinaitwa pesa, yuko serious. Basi na yeye alikuwa ametangulia kule Kenya kuweka mitikasi inakaa sawa, and then Diamond Platnumz basi anakuja. Na unajua Diamond Platnumz si rahisi sana kumsafirisha mpaka aone kiasi cha pesa kwanza. So tunaamini mpaka mtu mzima anakwea pipa kuelekea Kenya alikuwa tayari ashachukua dodo lake, na kwa sababu Sallam SK alikuwa ametangulia kule, kila kitu kilikuwa kimekaa kwenye mstari na Platnumz ameenda kule. Familia pia ya huyu jamaa Rich Tycoon tumeona wameenjoy sana kuwepo na Diamond Platnumz pale nyumbani kwake, Na vitu vimeenda vizuri sana. Ni kweli ni ngumu sana kumsafirisha Diamond Platnumz, lakini jamaa ameweza kuafford na kumpeleka nyumbani kwake, au vipi? Na familia imeenjoy ile mbaya kama ambavyo sisi tumeweza kuona. Sasa maswali yanakuwa mengi sana kwamba huyu jamaa ni nani na nini. Ile mitaa ambayo ameenda Diamond Platnumz ni mitaa fulani ya kishua sana kwa Kenya, na tumesikia ni mitaa ambayo wanaishi mabilionea na watu wenye pesa nyingi sana. So mitaa ambayo unakuwa una uwezo wa kuombana chumvi kiasi hicho. Kwa hapa Tanzania kwa zamani nakumbuka ilikuwa ni kama mtu yeyote ambaye unatokea maeneo ya Masaki na maeneo mengine ulikuwa unaonekana ni mtu ambaye unatoka sehemu za ushuani hivi. Sasa maeneo ambayo ameenda Diamond Platnumz ni maeneo kama haya ambayo yanapatikana Tanzania, yani ni kama Masaki fulani, lakini kwa pale ni mitaa fulani ya kishua ambayo Diamond Platnumz ameenda kuperform, wanaishi mabilionea wakubwa, na ndio maana wameweza kumwalika Diamond Platnumz pale. Na kama utaona hata watu waliopo pale ni watu ambao wanaonekana wanajiweza na wako vizuri sana kimaisha. Sasa endelea kuungana na sisi Gospel Unlocked kwa sababu tunao mfululizo wa vipindi vingine vinavyohusu show nzima aliyoifanya Diamond Platnumz, lakini pia kumhusu Rich Tycoon ambaye ameweza kumsafirisha Platnumz kuelekea kule nchini Kenya, bila kusahau Tanasha Donna. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked, nafikiri hadi time nyingine.